Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tumeona kuja kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya rufaa ambayo ilifailiwa na DPP dhidi ya Lengai Sabaya na wenzake wawili, na tulipokea taarifa hizo jana. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana na wateja kuja kwa ajili ya kusikiliza rufaa hiyo. Sasa leo walifika mahakamani peke yake ni Lengai Ole Sabaya, na hawa warufaniwa wawili walikuwa wameshindwa kufika kwa sababu walikuwa bado njiani wanajaribu kufika Arusha ili waweze kuwahi kusikiliza hukumu hiyo. Sasa kwa busara za mahakama na kwa namna ambavyo utaratibu wa kisheria unataka, unahitaji warufaniwa wote wawepo na pande zote ziwepo mahakamani ili maamuzi hayo yanaposomwa waweze pande zote kuyasikia. Sasa mahakama ikaona ni vyema shauri hili liahirishwe mpaka Ijumaa saa 3 asubuhi ili kutoa nafasi kwa warufaniwa wote kuwepo na upande wa DPP pia na yeye kuwepo. Wale wanaorufaniwa ambao ni warufaniwa wawepo, kwa sababu hukumu haiwagusi mawakili, inawagusa wao wenyewe. Kwa hiyo maamuzi yote yatakayotoka yanakwenda kuwaathiri wao moja kwa moja, sio kwamba yanakwenda kuwaathiri mawakili wao ambao wanakuja kwa niaba yao. Kwa hiyo ni vyema wao wenyewe wakawepo wakasikiliza maamuzi ya mahakama na vile mahakama itakavyoelekeza.
Na katika hatua hii.